Kuoga tena kwa nini mpenzi wangu? Kwani tusifanye chapu chapu tukatoa chupi haraka haraka nikaweka chapu tu.
Hautofanya vizuri, utakuwa una uchovu, kwa hiyo lazima utachoka haraka.
Ndio hivyo nishakupenda na najua ushakuja kwangu niko kwangu. Sasa tulia, naenda kupiga maji chap chap na kuja kuilamba. Au sio?
Kaoge pale.
Sasa nakwambiaje? Nikirudi hapa humo tu. Humo tu. Ngoja nikaoge faster. Ni huyo mtoto huyo. Huyo mtoto huyo. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Mtoto kauta. Ibwani. Cralah. Hoi. Hoi. Hi. Huyo dogo kumbe kipanga. Ibwani. Oya, huyo dogo. Huyu kayatimba huyu. Huyo dogo kayatimba.
Denisi, ulikuwa wapi siku mbili zote hizo? Na umekaa kimya. Wenzio tuna wasiwasi, umeondoka hapa huna maelewano mazuri na baba yako. Eh?
Lakini mimi sikuwa mbali mama. Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Ndio ukakaa kimya. Basi bora hata ungetupigia simu.
Lakini si nimerudi mama? Au nimekosea pia kurudi nyumbani?
Hilo ndo jibu. Hilo ndo jibu la kunijibu mimi.
Naomba unisamehe.
Mama, kwa nini hujamwambia Denisi kuhusu swala lake la kuoa? Baba akasema atafutiwe mchumba aoe. Alafu kwa nini unampenda sana na kumjali Denisi kuliko mimi mwanao kunizaa?
Wewe mtoto, una akili wewe? Nakuuliza, una akili sawa sawa? Denisi na wewe wote kwangu sawa. Umenielewa? Na isijirudie tena hiyo tabia.
Kwa mama ndani mwenye akili ni Denisi tu, si wengine wote ni mabumbumbu. Si ndo maana yake? Abaki na Denisi wako sasa.
Lakini anti, mimi naweza kumpatia Denisi furaha ambayo ameipoteza. Nilikuwa naomba uongee na mjomba ili Denisi anioe. Ninaamini nitampatia furaha ambayo ameipoteza. Kiukweli shangazi, nampenda sana Denisi.
Wewe mtoto kabisa, natoka moyoni.
Ndiyo shangazi.
Ndani ya penzi lako binamu wangu hukunia angalia, nilikupa
Nampenda sana Denisi.
yako, lakini umenigeuka, umeniacha gizani.
Mjomba, mimi leo hapa siondoki mpaka uniambie ukweli. Nataka kujua hivi ni kwa nini sisi unatuchukia sana, afu hautaki kumsaidia mamangu ni kwa sababu gani?
Cralah, umepata wapi jeuri ya kuniongelea kwa kibesi hivi na kunikazia sauti? Yaani kama unaongea na hawala yako aliyekunyima pesa baada ya kukutumia. Unataka kujua?
Mamangu azungumzi, wewe hutaki kuniambia.
Nataka nikamuulize nani au nikamwambie nani?
Kama unataka kujua ni kwa nini nawachukia wewe na mama yako, basi subiri siku moja apate nafuu na amke, kisha kinywa chake kiweze kutamka. Atakwambia ni kwa nini namchukia, ni kwa nini nachukia, hata najuta ni kwa nini nilizaliwa naye. Unajua maumivu mangapi ninayoyapitia? Unajua ni kiasi gani huwa najisikia vibaya hata nikiwaona.
Lakini nakuona hata nina machozi moyoni
Usitake kunitonesha kidonda, usitake kuuchokonoa moyo wangu Cralah. We bado mtoto mdogo sana, haya unayoyatafuta huyawezi.
Jamani, mjomba hataki kuniambia. Mama yangu haongei. Nitaishi hivi mpaka lini jamani?
kwa ajili yako.
Mama, Mungu, mponye basi mamangu japo aongee hata kidogo.
Wakati wa giza, wakati wa maumivu,
Aseme basi shida ni nini?
nitakuwa mwanga wako mama, usihofu. Hakuna jambo litakaloshinda upendo wetu. Hata dunia ikitupa dhoruba, nitakupigania.
Denisi, naomba unielewe kitu kimoja. Denisi, ujue mimi nakupenda na nina mapenzi ya kweli kwako. Nakupenda kwenye moyo wangu kabisa. Na isitoshe anko anavyogombea gombea hivi mimi sipendi.
Sina. Sio kama nadharau hisia zako. Sawa. Naziheshimu sana. Sana. Hivi ngoja nikuulize swali sina. Unaweza ukamwamini mtu kimapenzi alafu akavunja moyo wako?
Hiko kitu hakipo kabisa. Daima mwenye mapenzi ya kweli katu hawezi kuvunja moyo wako. Na naomba tu nikuahidi Denisi, ukiwa na mimi nitakupa furaha ambayo umeipoteza kwenye maisha yako. Sitokubali uvunje moyo wangu kabisa.
Nilijaribu kuficha machozi, lakini moyo wangu hauna siri. Nilizama ndani ya penzi lako, binamu wangu, hukuniangalia. Nilijaribu kuficha machozi, lakini moyo wangu hauna siri. Nilizama ndani ya penzi lako, binamu wangu, hukuniangalia.